Chochote kilichozaliwa, yoyote aliyezaliwa ni picha ya yule aliyemzaa, na kufanya yoyote aliyezaliwa, chochote kilichozaliwa kiwe sawasawa na yule aliyekizaa, kuwa kilichotimiza hitaji la yule aliyekizaa. Na huyu ni Andygunyu, ninazungumza kuhusu uzao sehemu ya kwanza. Bila shaka kilichozaliwa kwa jinsi ya muonekano wake hakijapunguza wala kuongeza kilicho nje ya yule aliyekizaa. Na kufanya yule aliyezaliwa kuwa katika utakatifu, kwani anaonekana sawasawa na hitaji kamili, matakwa kamili la yule aliyemzaa au aliyekizaa. Na imekuwa chochote kilichozaliwa hakijaenda tofauti kamwe sawasawa na yule aliyekizaa, ila pale kilipo katika jinsi ya muonekano wake kipo sawa na hitaji au muonekano wa yule aliyekizaa. Kwa hiyo yoyote aliyezaliwa daima hajavunja kanuni wala utaratibu wa yule aliyemzaa, kwani aliyezaliwa yupo sawasawa na yule aliyemzaa, ikimaanisha ni picha ya yule aliyemzaa. Na kama jinsi ilivyo picha isivyoweza kujibadilisha na kusema Sasa picha imevunja kanuni na utaratibu ilivyotaka kuonekana, ila daima picha inabaki sawasawa na ilivyotakika kuonekana na mwenye picha. Ndivyo ilivyo kwake yoyote aliyezaliwa, kwamba yeye ni picha tu ya yule aliyemzaa, na jinsi alivyo picha kamwe hajavunja utaratibu, kanuni, sheria kwa kwenda kinyume, kuonekana kinyume sawasawa na mwenye picha jinsi alivyojipiga mwenyewe, kwani huonekana sawasawa na mwenye picha alivyojipiga mwenyewe picha hiyo, huonekana sawasawa na mwenye sura alivyojitazama katika kioo hicho, na kufanya popote pale chochote au yoyote aliyezaliwa, usishake wala asishake juu ya chochote, kwamba muonekano wake kuwa umeenda tofauti na yule aliyemzaa kamwe, bali jinsi ulivyo, jinsi aliyezaliwa alivyo, yupo sawasawa na yule aliyemzaa, aliyezaliwa katika ndoa, aliyezaliwa kwenye familia, aliyezaliwa na taifa hilo, aliyezaliwa na kabila, aliyezaliwa na dini, aliyezaliwa na mbingu, aliyezaliwa kwa uwepo au kilichozaliwa na uwepo wake, kipo sawasawa na yule aliyekizaa, na jinsi kilivyo hakijavunja wala kwenda kinyume na yule aliyekizaa. Kwa hiyo popote pale chochote kilichozaliwa hakipo kinyume na yule aliyemzaa. Hayupo kinyume na baba yake, hayupo kinyume na ndoa yake, hayupo kinyume na mume wake, hayupo kinyume na mke wake, hayupo kinyume na taifa lake, hayupo kinyume na chochote kile, bali yupo sawa na hicho kwa kumzaa kwake, na huyo kwa kumzaa kwake. Ndio, haijalishi umezaliwa kwa mawazo, amezaliwa kwa fikra, amezaliwa kwa ndoto, amezaliwa kwa harufu, amezaliwa kwa uumbaji, amezaliwa kwa jinsi ya neno moja kwa uwepo wa yule, ila vyovyote vile Katika jinsi yoyote ile, uwe kwa kuumbwa, uwe kwa kuzaliwa kwenye viuno vya baba, tumbo la mama, upendo wa mke, upendo wa mume, umbo la taifa, harufu ya chochote, nyota na kila kimoja kwa jinsi ya uwepo wake, ila upo sawasawa na jinsi huyo alivyokuzaa. Ukiwa katika taifa, ukiwa popote, usishake na kujilaumu kwamba wewe haukustahili, ila kwa kuwa umezaliwa umestahili, kwani upo sawasawa na yeye aliyekuzaa, kwani jinsi ulivyo kwa kuzaliwa wewe ni picha ya aliyekuzaa kwa jinsi yoyote ile, iwe amekutengeneza, iwe amekufanya, iwe amekuumba, iwe kwa jinsi yoyote ile, ila upo sawasawa na yeye alivyokufanya. Kwa hiyo yeyote aliyezaliwa, usishake. Wewe jinsi ulivyo hivyo ndiyo pumziko takatifu la yule aliyekuzaa, na chochote unachokifanya hufanyika sawa sawa daima na yule aliyekuzaa, ikimaanisha unaonekana daima milele sawa sawa na yule aliyekuzaa, na jinsi ulivyo hivyo ndio umetimiza au ndio mapenzi au pumziko la chochote anachokifanya au muonekano wowote wa yule aliyekuzaa. Kwa hiyo popote pale ulipo, tambua aliye wa pumziko la uzao wako ni yule aliyezaliwa na wewe, ni yule aliye wa uzao wako wewe, kwa kuzaliwa au kwa kuzaa. Uliye mzaa ni pumziko lako, aliyekuzaa ni pumziko lako, kwa kuwa yupo sawasawa na jinsi wewe ulivyo. Uliyemzaa yupo sawasawa na jinsi wewe ulivyo, na kufanya vyovyote vile wewe kuwa katika pumziko takatifu. Chochote unachokifanya kuwa katika ukamilifu, kukamilishwa, kukamilika, kwenda sawasawa na mapenzi yako, kwani aliyekuzaa bado ni pumziko lako, kwani naye ni picha ya sawasawa ya jinsi ulivyo.
Uliyemzaa bado ni picha yako. Na kufanya katika uzao unatambuliwa kwa sura ya ongezeko, ikimaanisha hauwezi kuongezeka mahali popote kama sio mzaliwa wa hapo, wala chochote hakiwezi kuongezeka hapo kama sio mzaliwa wa hapo. Ikimaanisha kwamba chochote kimezaliwa kwa uwepo wako, iwe ni viungo vyako, iwe ni neno lako, iwe ni fikra zako, iwe ni mwonekano wako, iwe ni umbo lako, iwe ni nyota yako, iwe ni utajiri wako, iwe ni harufu yako, iwe ni chochote katika jinsi ya kuonekana kwako, yani uwepo wa mwonekano wako huu, chochote kimezaliwa kutokana na uwepo wako, kimezaliwa na uwepo wako, na chochote kuwa ni sura au picha ya jina lako katika uwepo huo wako. Na ndio maana haijalishi ni mfanyakazi katoka kule kaja hapo, huyo si mzaliwa wa kule. Akisha kuwa hapo, huyo ni mzaliwa wa hapo. Ni yoyote katoka huku kawa hapo, katoka tumboni kazaliwa, huyo si mzaliwa wa tumboni, huyo ni mzaliwa wa hapo. Picha ya hapo ulipo. Ndio maana imekuwa chochote unachokisikia ni zaidi ya hicho unachokisikia. Chochote unachokiona ni zaidi ya jinsi unavyokiona, kwa kuwa chochote kile ndiyo kilicho cha uzao wako, ikimaanisha picha ya jina lako. Haijalishi unasikia sauti kwamba kinaongelewa nini hicho, anaongelewa nini yule, ila ni zaidi ya anavyoongelewa kwako wewe uliyemzaa. Huyo mume, huyo mke, huyo mtoto, hiyo familia, hiyo fedha, hiyo hali, hilo taifa, hao wanyama, hali ya hewa, anga, chochote kile kilichopo ni zaidi ya jinsi kinavyoongelewa kwako wewe uliyekizaa, kwa kuwa kwako wewe uliyekizaa ni sura ya kufanana na wewe, ikimaanisha ni pumziko lako. Ni msaidizi wa chochote unachokifanya.
Ni msaidizi wa familia yako, ni msaidizi wa ndoa yako, ni msaidizi wa jinsi ya uwepo wako popote pale ulipo. Huyo ndio. Kwa hiyo haijalishi moto unaongelewa vipi, lakini kwako huo moto ni pumziko la uwepo wako katika mapishi hayo, na upo kwako haukutendei sawasawa na kusikika na unavyosikia unavyoongelewa, unakutendea sawasawa na jinsi vile wewe ulivyo, kwa kuwa hiyo ni picha yako, inakutendea kwa furaha, kwa usaidizi wa jinsi vile popote pale ulipo. Ndio, huo ndio uzao wako. Kwa hiyo usishake juu ya chochote kinachozungumziwa, kwa kuwa hicho ni zaidi ya vile kinavyozungumziwa kwako wewe. Huyo baba, huyo mama, hilo taifa, huo ukoo, hiyo mila, hiyo desturi, hilo neno, hicho chochote ni zaidi ya jinsi kinavyozungumziwa kwako wewe, kwa kuwa hicho hutenda zaidi ya hayo kwa kutimiza usaidizi ya jinsi vile wewe ulivyo. Kwani kisicho cha sura ya usaidizi wako hakikai karibu nawe. Kilicho cha sura ya kufanana na wewe hapo ulipo, kukusaidia moja kwa moja, kuwa pumziko la moja kwa moja, hukaa karibu na wewe. Kwa hiyo haijalishi utaona nini, haijalishi utasikia nini, haijalishi utafikiri nini, haijalishi utawaza nini, haijalishi utajisikia vipi, bali chochote kile ni zaidi ya utakavyojisikia, utakavyojiona, utakavyosikia, utakavyoona, utakavyoota, utakavyofikiri, utakavyonusa, utakavyo vyovyote vile, ni zaidi ya hivyo kwako wewe katika uwepo huo, kwani hivyo vyote vipo sawasawa na vitatenda na vinatenda sawasawa na jinsi wewe ulivyo kwa uzaidi huo. Kwa hiyo haijalishi uko wapi, ndio maana hata katika stori za kuandikwa kwake wote mnaweza mkamsema tofauti Yuda Iskariote, lakini kwake yeye aliyemzaa atende hivyo kwa ajili yake, hatamsema kama unavyomsema. Wote utawasema Mafarisayo, utawasema wote, yoyote yule kwa jinsi unavyojisikia, ila yule aliyemzaa anamjua zaidi ya hayo, kwani ametimiza, anatimiza Mapenzi yake, furaha yake, naye huyo kuwa ni picha ya pumziko lake mwenyewe, ya uzao wake mwenyewe. Kwa hiyo usijali kwamba jirani yako anazungumziwa nini, mtoto wako, mke, mume, taifa, kijiji, hali ya hewa, fikra zako zinawaza nini, mawazo yako yanawaza nini, chochote kile katika vyovyote vile hakizuii kupata pumziko, kupata usaidizi, kuwa na usaidizi unaofaa. Kwa kuwa chochote katika kufikirika kwake, katika kuwaza kwake, kuwaza kwako kiko zaidi ya hicho, na zaidi ya hicho ndicho unachokipata, ndicho kilicho cha sura yako, ndicho kilicho pumziko lako, ndicho kilicho uzao wa sura yako wa kukupumzisha, ambao ni pumziko lako popote pale ulipo. Basi haijalishi uko wapi, haijalishi umewaza nini, haijalishi umefikiri nini, haijalishi umesikia nini, haijalishi umeona nini, haijalishi unajisikiaje hapo ulipo, bali vyovyote vile ni zaidi hapo. Pokea yaliyo ya zaidi ya hicho unachokifikiria, ambacho ndicho kilicho usaidizi wako, pumziko lako, kufanikisha, kuyafanikisha yaliyo ya picha yako, kuyafanikisha yaliyo ya raha yako. Basi popote pale umepokea msaidizi wa jina lako, umepokea mke, mume, mtoto, familia ya uzao wa jina lako, umepokea uzao wa sura ya jina lako, umepokea viungo vyako, umepokea mafanikio yako, umepokea uponyaji wako, umepokea muujiza wako, umepokea yote yaliyo ya sura ya jina lako, ikimaanisha yaliyo ya uzao wako. Na pumziko la uzao wako lipo pamoja na wewe kwenye maisha yako, kwenye kila chochote unachokifanya, kwenda kwa mafanikio, kwenda pasipo kukwama, kwenda kwa furaha, kwenda katika raha isiyokwama. Umepokea yote hayo na yamekuwa kwako. Basi usikose kutazama pia mafundisho haya zaidi na zaidi katika ukurasa wa YouTube kwa jina la Andygunyu. Usikose pia sehemu zinazofuata za somo hili. Basi umepokea pumziko la uzao wako, usaidizi wa uzao wako popote pale ulipo. Ulikuwa huwezi kutembea, unaanza kutembea. Ulikuwa unafikiria vile, unaanza kufikiria vile. Ulikuwa huwezi kupata fedha, fedha zinakuja hapo. Ulikuwa huwezi kupata wateja, wateja wanaja hapo. Ulikuwa huwezi chochote, basi vyote vimekuwa hapo. Katika jinsi hiyo, fanya ulichokuwa huwezi kufanya, tenda ulichokuwa unaona huwezi kufanya, vyote vimekuwa hapo ulipo kwa pumziko la uzao wako. Umepokea na imekuwa kwako.